Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Nitakuwa nikifanya sehemu ya mwisho ya series ambayo nilianza kufundisha majuma kadhaa yaliyopita. Mungu awabariki sana. Na nikafundisha kitu kinaitwa ubia pamoja na Mungu. Namna ya ubia pamoja na Mungu, na subtitle ambayo nitakuwa naongea leo, nitakuwa naongea baraka iliyojificha ndani ya uvunaji wa nafsi, the hidden secret, siri iliyojificha tunapoamua kuvuna nafsi. Na kitu pekee kitakachompa Mungu furaha, Mungu hahitaji magari, Mungu hahitaji nyumba, Mungu hahitaji chochote. Ni kitu gani Mungu anahitaji? Mungu anahitaji nafsi. That is the only thing we can give to God. Yani kama zawadi gani mimi nitamtolea Bwana? Ukishatoa roho yako, nenda kachukue na roho za wenzio, upeleke ya kwamba Bwana, hawa ulionipa. Ndio Yesu anatoa ripoti, anasema ulionipa wote hawa, hajapotea hata moja, ila yule tu mwamba ambaye ilibidi andiko litimie. Kwa hiyo isingekuwa andiko yule naye ningekomaa asipotee. Maana yake zawadi kubwa, kitu sisi tunaweza tukakifanya kwa Mungu, na hakuna kitu kinafanya watu wanatembea kwenye mahusiano na Mungu kama kumvunia Mungu nafsi, kwa sababu ndio kitu Mungu anataka. Ngoja nikwambie kitu Mungu anapenda. Mungu anapenda watu. Mungu anapenda watu, kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda walimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kama alitoa kitu cha pekee kwa ajili ya hao waliowapenda, maana yake hao waliowatolea wana thamani kubwa sana. Sasa ukijua mtu unampenda na unayempenda unataka kumpa zawadi, jambo la kwanza unatafuta nini? Unatafuta anachofanyaje, anachokipenda. Ukijua anachokipenda umepata moyo wake. Ndio nakufundisha, ukijua anachokipenda Mungu umepata moyo wa Mungu. Na mimi nakufundisha Mungu anapenda nafsi. Mungu, yani Mungu hataki hata mmoja apotee. Moto ule sio kwa ajili ya wanadamu. Sasa nimejua Mungu anapenda nafsi, na ndio sasa ninajiingizaje sasa kwenda kuvuna nafsi? Na sasa ngoja nikupe kanuni kadhaa. Kwa nini ni lazima kuvuna nafsi? The necessity of soul winning. Kwa nini ni lazima? Jambo la kwanza nimeliongelea kidogo hapa, sitalisema tena, lakini andika tu kama unaandika. Huo ndio mwito wetu. Hiyo ndio family business tulionayo. Yaani tumeitwa kutangaza. Sawa. Taenda mbele nitakusaidia mahali fulani, kuna mahali nataka nifike. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwa sababu ndio mwito wetu mkuu. Ndicho kitu ambacho Mungu anakitaka. Mungu anatupa fedha, anatupa ndoa, anatupa nafasi, anatupa familia. Kila anachotupa kwa namna yoyote ndani yake kina ujumbe wa upendo wa Mungu kwa watu. Ndani yake. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, niende haraka kidogo ili nifike napotaka. Ngoja nikwambie umuhimu wa kumvunia Mungu nafsi ni kwa sababu ni moja kati ya condition ya maombi ya mtu kujibiwa. Sasa hapa naomba niweke vizuri fundisho. Yako mambo ambayo Mungu anayatenda kwetu kwa sababu yeye ni baba, na position yetu sisi na yeye. Yaani kuna wakati mtoto wako amepinda au hajapinda, akishakuwa wa kwako, ukinunulia nguo wengine na huyo naye anajikuta yuko kwenye equation kwa sababu ni mwanao. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo tunapokea kama wana, lakini ukweli ni kwamba kuna kiwango pia Mungu atafanya kazi na wale wanaompenda. Anaandika anasema, nasi tunajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampenda. Kwa hiyo kumbe kuna kufanya kazi ya Mungu na kuna kufanya kazi na Mungu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Qualification ya kufanya kazi na Mungu lazima upendane na Mungu. Unajua wanaofanya kazi ya Mungu ni wengi, ila wanaofanya kazi ya Mungu na Mungu na kigezo ni kitu gani? Ukiona unafanya kazi ya Mungu kwa kujitahidi kuliko pitiliza. Hilo neno gumu sana nimeliongea. Unajua bwana, kazi ya Mungu ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu unatumia hela zako, resources zako, akili yako na nguvu. Kazi ya Mungu sio nyepesi. Ni kweli sio nyepesi, lakini pia sio ngumu kihivyo. Pendana na Mungu, alafu uone kama Mungu anatumaga mtu aende kufanya kazi, askari aende vitani kwa gharama zake mwenyewe. Shida ni kwamba kuna wakati Hatuna mahusiano na ambaye tunamtaja. Yaani ni ngumu sana, ni ngumu sana kumuelezea usiyemjua. Kwa sababu kazi ya Mungu kimsingi ni kuelezea sifa za Mungu. Kwa hiyo kama haujapendana naye sirini, haumjui, lazima iwe ngumu hii ngoma. Kwa sababu kwanza hauna maelekezo unasikia kutokea kwake. Pili, haumjui. Nimekwambia condition ya pili kwa nini ni lazima ili maombi yetu yajibiwe. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu kwa kuwa mkitenda ninayoamuru. Mstari unaofuata anasemaje? Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki zangu kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Mstari wa 16 anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda. Anasemaje? Na matunda yenu yapate kukaa, ili muombapo Baba lolote kwa jina langu awape. Maana yake kuna kiwango kumbe hautapewa kama hauna matunda. Na matunda haya yanayoongelea hapa ni nafsi, watoto wa Yesu. Siku Roho wa Mungu amenifunua kwenye huu mstari huu. Kuna mambo nilikuwa nayaombea, alafu yakageuka kama ngome hivi. Roho wa Mungu akanileta kwenye mstari huu. Nikagundua kumbe kuna code ya kujibiwa ikiwa tumezaa matunda na matunda yamekaa. Nikaorodhesha majina ya watu wote niliowahi kuwaombea na wameokoka na wanakumbuka, nikayaweka, nikaandika majina fulani fulani, na wengine nawakumbuka, wengine sasa hivi ni watumishi wa Mungu, wengine na nikaandika, nikawa naenda kwa baba nataja Baba Rumba, Baba Purity, Baba Juma. Hakuna maombi niliomba kwa wepesi kama yale. Hakuna wakati nili experience neema, sio ya milango kufunguka, ya milango kuvunjika kama wakati ule. Nikagundua hii kitu. Kwa hiyo kumbe ukitamani majibu ya maombi, hakikisha kuna mtu mmoja umemzaa. Yaani kama ambavyo wewe uliambiwa kwa habari ya Yesu ukakubali, ambia mtu mmoja, alafu yule we komaa naye yule. Na unajua shida tunafanya haya mambo kuwa fomo sana. We koma, we msimulie ulichosimuliwa, komaa naye yule, alafu unapoenda kuomba mtaje mwamba, mwambie ninalo tunda, umesema ya kwamba ili lolote tumuombalo Baba kwa jina langu atupe. Tukifanyaje? Tukizaa matunda na yakafanyaje? Yakakaa. Ninakuombea kwenye mwezi huu Mungu atakupa kuzaa na utakayoyazaa yatakaa, ili ukimwomba Baba akujibu katika jina la Yesu Kristo. Nasema ninakuombea utazaa. Nenda ofisini kazae, nenda kwenye familia yako kazae, nenda kwenye biashara yako kazae, nenda kwa watu wako kazae, kawaambie tu kitu kidogo kwa habari ya Yesu na utaona I promise you, atakayetembea kwenye hii neema, kuna milango, kuna maombi umeomba muda mrefu hujawahi kuona breakthrough. Breakthrough yako hii hapa. Haya, twende haraka sasa nikupe mambo matatu yatakayokusaidia. Kuna mtu anasema pastor amepotea, amesoma andiko hajarudi, ndio narudi sasa. Kitabu cha Yohana sura ya 4. Sura ya 4 ni mahali ambapo kwanza Yesu anawajua wanafunzi wake, anaamua kufanya mission fulani, alafu Biblia inasema akawatuma mjini. Ninaamini Yesu aliwatuma mjini sio kwa bahati mbaya. Alijua mission anayotaka kwenda kuifanya, akiwepo na wale watu wataharibu mission. Wakina Petro wawepo na Yesu yupo, anaenda kuongea na mwanamke Msamaria, wawepo. Wangemwambia kiongozi, umjui tu huyo dada. Hata kusimama naye tu hapo unajicholesha, sisi tunamjua. Yesu akasema nendeni mjini mkanunue chakula. Na ndio maana Yesu hakuwa na njaa, ndio maana walipomletea chakula hakula. Unaona Biblia inasema kwenye yale maandiko tuliyosoma sasa, unaona Yesu anaanza kuongea kwa habari ya mavuno. Lakini ukirudi kule nyuma, kimsingi Biblia inasema Yesu alifika mahali alipowatuma, alafu akaenda akaketi kwenye kisima cha Yakobo. Ninaamini hakuketi kwa sababu ya bahati mbaya, alikuwa amejitegesha. Naona anafika mwanamke Msamaria. Sasa kwa wale msioelewa, Wasamaria ni Wayahudi machotara. Wayahudi machotara kwa namna gani? Wayahudi unajua ni kabila ambalo lina sheria nyingi sana. Kwanza ukiwa Myahudi huruhusiwi kuolewa au kuoa nje ya kabila lako. Sasa hao Wasamaria ni wale ambao uzalendo uliwashinda. Kampenda mwamba sio Myahudi, akaamua mimi naenda. Kwa ukishaingia tu ukiolewa huko unakuwa nani? Kwa hiyo Msamaria sio mtu mwenye huruma. Maana hata kuna nyimbo tunatungaga mwanamke Msamaria, huko kichwani mwetu tunaimba kwamba yule mwanamke mwenye huruma. Msamaria sio mwenye huruma, Msamaria ni chotara. Kwa hiyo Yesu anaenda kukaa, anajua kabisa hizi saa kuna mtu anakujaga hapa. Alafu akaenda akakaa kwenye kisima. Alipoenda amekaa kwenye kisima, Biblia inasema alipomuona yule mwanamke anachota maji, Yesu akamwambia kitu cha kwanza, nipe maji ninywe. Sasa njia tatu zitakazokufanya uvune nafsi kwa wepesi. Jambo la kwanza, kitu kitakachokusaidia namna gani utakuwa na ufanisi, usilifanye jambo la kuvuna nafsi kuwa official. Yaani hiyo ndio pointi yenyewe. Usilifanye jambo la kuvuna nafsi kuwa rasmi. Na hapo ndio tumekosea. Unajikoki, unapaka mafuta, unang'aa usoni. Unachukua Biblia kubwa ambayo kimsingi utembeagi nayo, alafu ndio unatoka. Na wakuta watu wamekaa tu nimeleta habari za Yesu. Ndio maana utapigwa. Ndio maana kwa ukipigwa hapo usiseme umepigwa kwa ajili ya Kristo. Hapo umepigwa kwa sababu ya akili yako kuna mahali haijanasa. We watu wana marejesho. Umewakuta tu wamekaa pale, hawajui kesho inakuwaje. Wewe unafika tu pale, nimeleta habari za Yesu hapa. Umeng'aa pale, umeenda pale, umevaa gauni lako mpaka linaburuzika. Nimeleta habari. Wanajua tu kabisa Sasa Yesu anataka kuvuna nafsi. Mimi nilitegemea angechukua kanzu ile akajifunika, alafu akaanza kutembea. Na amna, Yesu Biblia inasema alienda akatega, akakaa kisimani na alafu akajua mida hii ndio kuna watu wanakuja kuchota maji. Maza ameingia ta, Yesu akamuona. Jambo la kwanza amekuja kufanya nini? Amekuja kuchota maji. Salamu ya kwanza ni nini? Nipe maji ninywe. Unataka kuwashuhudia wanasiasa, ongea nao siasa. Talk about politics. Wanaongea kwa habari ya uchumi umepanda, ingia kwenye uchumi umepanda. Waambie ni kweli umepanda. Na hata mimi kwa kweli nimesumbuka sana. Tembea nao. Unaongea na wafanyabiashara watakwambia mazao hayapatikani, na wewe unajua hayapatikani, unamwambia kama mimi huu ni mwezi wa 3 hayapatikani. Wanajua huyu ni mwenzetu huyu. Unapiga nao, unapiga nao, unapiga nao, unapiga. Kuna mahali tu Roho Mtakatifu atakupa pa kuchomokea. Ndio Yesu anamwambia nipe maji ninywe. Kwa hiyo mbinu ya kwanza, don't make this to be an official event. Usivae nguo za Jumapili. Naenda kushuhudia umevaa nguo za we kuwa wewe, kuwa wewe. Maana kuna wakati ni kama mpaka mtu anaona mbona hao wamenipangilia sana. Yaani mnaingia hamjui ni saa ya chakula, ni saa ya tumeenda. Fika mmekana sura serious. Alafu kuna jingine ndo linanena kwa lugha. Oh, shaka shaka. Acheni mambo yenu haya. Na ukipigwa hapo usiseme mpigwa kwa ajili ya Yesu. Yaani una bahati wewe, mimi Yesu amewahi kuniokoa. Ningekuwa ni mimi ndo umenifuata hivyo na kushtua kwanza na kitu fulani. Alafu naacha akili yako irudi sawa. Mtu anazunguka mwingine, umefika tu kwenye nyumba ya watu, jingine linazunguka, oh, shaka shaka. Shaka shaka. Wanasema tumeleta habari njema za wokovu. No, no, no. We don't do like that. Especially kwenye kizazi hichi, Generation Z, kizazi Alpha, watu wa millennia, uende hivyo. Wapelekee watu Yesu. Usipeleke habari zako. Wapelekee watu Yesu. Kile alichofanya kwako, nenda kawaambie.
Mungu akubariki kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Inawezekana wakati unanisikiliza umepata kitu, ninaamini umebarikiwa na unasema, Pastor, ninatamani kumpa Yesu maisha yangu. Na kama wewe unatamani kufanya hivyo, utanifuatisha kwenye sala fupi ya maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninamhitaji mkombozi. Niokoe Yesu kwa damu yako ya thamani, nifanye kuwa mpya. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa kuomba maneno hayo tayari utakuwa umeingia kwenye familia ya Mungu. Utawasiliana na sisi kupitia namba hizi zinazoonekana kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana kwa ajili ya maswali pamoja na msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, tutaonana wakati mwingine.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.